Wanasema ni kiasi cha kusema tu, Allahumma awsil ma qara'tuhu min al-Qur'ani al-Karim ila ruhi fulani fa innahu yasil. Mwenyezi Mungu, hichi nilichokisoma katika Qur'ani kifikishe thawabu zake kwa roho ya marehemu wangu fulani. Thawabu zinafika kwa sababu thawabu ni milki yako wewe. Sasa unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, malipo haya ulionipa naomba uyafikishe kwa marehemu wangu fulani.
Salia Mtume.
Tunayemwomba hapa ni Karimun, Jawadun, Ghafurun, Rahimun. Hatumuombi babu yako brother, tunamwomba Mwenyezi Mungu mwenye sifa hizo. Wewe unatufungiaje milango kwamba haifiki? Tunamwomba Mwenyezi Mungu ambaye sifa zake ni hizo. Hatukuombi wewe wala babako. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ambaye anapendwa kuombwa. Allahu yaghdhabu in tarakta su'ala wa bunayya adam au wa bani adam hina yusalu yaghdhabu. Tunayemwomba hapa anapenda kuombwa. Allahu yaghdhabu in tarakta su'ala wa bunayya adam hina yusalu yaghdhabu. Mwenyezi Mungu anakasirika unapoacha kumwomba, lakini wanadamu wakiombwa huwa wanakasirika. Tofauti na Mwenyezi Mungu, mwanadamu ukimpiga piga sana mizinga anakasirika, anachoka, hata simu hapokei. Ndio tabia za wanadamu. Getini anasema akija mwambie sipo, mwambie hayupo, mbwa mkali. Mwanadamu anachoka, lakini Mwenyezi Mungu hachoki kuombwa, ndiye tunayemuomba. Kwa hiyo tunaposoma Qur'ani hizi kwa ajili ya maiti zetu ni mambo ambayo yamethibiti. Alafu wale wanaotupinga pia tuwaambie wawe na adabu, wawe na adabu. Tumesoma sheria na tumesoma pia adabu al-ikhtilaf, adabu ya kutofautiana. Mambo haya ni mukhtalafu fi, wanazuoni wamekhtalifiana, wako waliosema la, wako waliosema naam. Sasa sisi ni wale ambao tuliosema naam, Qur'ani inamfikia maiti, khitima tukisoma zinawafikia marehemu zetu. Adabu ya ikhtilaf, qaida inasema la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru la yunkaru inma la yunkaru المختلف فيه wa innama yunkaru almujmalu alayhi, kwamba halipingwi lile ambalo wanazuoni wamekhtalifiana. La yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujmalu alayhi, jambo ambalo wanazuoni wamekhtalifiana halipingwi, linalopingwa ni lile ambalo wanazuoni wamekubaliana wote kwamba hili halifai.
Salia Mtume.
Wewe ukiona jambo wanazuoni wamesema wengine linafaa, wengine halifai, hilo halipingwi. Wanaofanya wanaachwa na wasiotaka wanaendelea na yao. Sasa wewe ukisimama mtume hajafanya bid'a, mishipa ya shingo inakutoka, unawakabili Waislamu wenzako kwa namna mbaya, eti kwa sababu wanasoma Qur'ani kwa ajili ya maiti. Mwingine anawakufurisha kabisa, anawatoa katika imani. Hili ni jambo mukhtalafu fi, wanazuoni wamekhtalifiana. Kwa hiyo heshimu rai za wanazuoni wengine, hiyo ndio kaida. Ukiona mtu mishipa ya shingo inamtoka kwa sababu ya jambo la ikhtilafu, huyo ni mwendawazimu, yani hajasoma sheria, hajui Uislamu. La yunkaru mukhtalafu fi, unaheshimu kwamba hawa wameshika kauli hii, lakini wewe ukisimama tu kila jambo ni bid'a, mtume hakufanya. Nani aliyekwambia kwamba ambalo hakufanya mtume haliwezi kufanyika? Man akhbaraka bihadha? Na Qur'ani gani imesema kwamba ambalo hakufanya mtume basi na nyinyi msilifanye? Hakuna ndani ya Qur'ani.
Qur'ani inasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, aliyokuleteni mtume yachukueni, wama nahakum anhu fantahu, aliyokukatazeni yaacheni. Haikusema wama tarakahu fatrukuhu, kwamba eti aliyoyaacha mtume nanyi yaacheni. Hakuna hiyo ndani ya Qur'ani. Na ndio maana kuna mambo yamefanywa baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, acha khulafa, masahaba waliowafuata baada ya wale wanne, na katika mizani ya kisheria yameonekana min almahmudat, ni katika mambo yenye kushukuriwa. Bid'a, hakuna mtu anaifahamu bid'a kama Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi au al-Imam an-Nawawi, ambao ni wanawazuoni hawa wakubwa. Imamu an-Nawawi katika Tahdhibu al-Asma'i wal-Lughat aliarifisha bid'a akasema, al-bid'atu fi ash-shar'i hiya ihdathun ma lam yakun fi ahdi rasulillah wa hiya munqasama ila hasanatin wa qabiha. Bid'a, maana ya bid'a ni uzushi ambao haukuwepo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hiyo bid'a imegawanyika, kuna nzuri na kuna mbaya. Unaweza ukazusha jambo likawa ni zuri na ukazusha jambo ambayo ni baya. Lile zuri linachukuliwa, na yako mengi katika Uislamu yamezushwa, hayakuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini hii, lakini katika mizani ya kisheria yamebaki mina mahmudat, yanashukuriwa. Na unaweza ukazusha jambo likatofautiana na Qur'ani na Sunna, hilo mina madhmuma, litatuhumiwa na sheria. Na ndivyo alivyosema Imamu Shafi'i, yanayozushwa yako aina mbili. Kuna ile ambayo ma khalafa kitaban au sunnatan au ijma'an, yale ambayo yanatofautiana na Qur'an, Sunna au ijma' ya wanawazuoni, hayo hayakubaliki. Lakini kuna yale ambayo yanayozushwa walam yukhalif kitaban au sunnatan au ijma'an, hayaendi kinyume na Qur'an, Sunna au ijma' ya wanawazuoni, hayo yatabaki kuwa ni miongoni mwa mambo yenye kushukuriwa katika sheria na katika Uislamu. Kwa hiyo mambo haya, si kila bid'a haifai. Wanawazuoni wamezungumza vya kutosha, lakini kubwa ambalo napenda niwaambie Waislamu, adabu al-ikhtilaf, tuwe na adabu katika kukhtalifiana. Al-ashab ikhtalafu, masahaba walikhtalifiana, al-ulama ikhtalafu, wanazuoni walikhtalifiana, walakin kanu yakhtalifuna biadabin, lakini walikuwa wakikhtalifiana kwa adabu. Leo sisi tunakhtalifiana mpaka tunatoana katika Uislamu. Usimfuate yule mubtadia, usimfuate yule khurafi, hata kuswali nyuma yako. Wanafundishwa hata wasituozeshe sisi wasoma maulidi. Mwenye kumwozesha mtoto wake msoma maulidi au msoma khitma, fahuwa murtad, ametoka katika Uislamu. Wanafundishwa hivyo, usikae naye, usisuhubiana naye, mtu wa khitma, mtu wa maulidi, usikae naye, usile naye chakula. Kwenye vitabu vyao wanafundishwa hivyo. Sasa hii si fitna ambayo imeingizwa ili kuwagawa Waislamu. Mayahudi wameingiza fitna hiyo miongoni mwa Waislamu ili Waislamu waendelee kuwa mapande mapande, eti kwa sababu tunasoma maulid, eti tunasoma khitma. Tuwakumbushe adabu ya kukhtalifiana. Qad nakhtalif wala naftariq, tunaweza kukhtalifiana lakini hatuwezi kutengana. Tunaweza kukhtalifiana lakini hatuwezi kutengana. Sasa walillahi alhamdu, nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Nilikuwa nadokeza tu baadhi ya maana, lazima tutetee mambo yetu.
Kwamba hatukuyaokota, yana misingi, yana mistari, yana misingi, yana mistari. Na namshukuru sana Sheikh Juma Mbukuzi, kuna jambo hapa amelizungumzia katika wale ambao walikuwa mstari wa mbele kuipiga BAKWATA na yeye, na kwa kweli alistahili kufanya hivyo, sio yeye tu, na wengi walikuwepo na walikuwa na haki ya kufanya hivyo. Kama mna chombo ambacho ni cha Kiislamu halafu hakionekani kushughulika na Waislamu, kinaonekana kazi yake ni kuharibu na kuleta ufisadi kwa Waislamu na mali zao, hata mimi mzee ningekuunga mkono, ningekuunga mkono kwamba Waislamu hawezi kuwa na chombo baraza ambalo halina mwelekeo, halijui linawapeleka wapi. Lakini kwa sasa hivi umekiri, na ni kweli, toka ingie mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah, jitambue, badilika, acha mazoea. Ni kweli tumeshusha hata zile pressure za hasama kati yetu, maana tuna tatizo sisi, tumekuwa watumwa wa historia, utumwa wa historia. Oh, BAKWATA kaanzisha Nyerere, sijui Kawawa, sijui Karume, kaanzisha asiyekuwa Muislamu. Sasa hoja sio kuanzisha, huu ni utumwa wa historia. Sasa hawa wapo sasa, kama Nyerere alianzisha, kaanzisha mfano kitu kizuri, hoja sio kuanzisha, hoja baada ya uanzishwaji mmefanya nini? Leo hatunaye hapa Nyerere na hao wengine walioshirikiana nao. Nyerere alishiriki kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa nchi, kulikuwa hakuna budi, lazima ashiriki. Na wengine kina Kawawa, kina Karume, si walikuwa ni Waislamu na walikuwa na uchungu na dini yao. Lakini utakuta watu BAKWATA bwana kaanzisha Nyerere, kile chombo sio cha Kiislamu. Huo ni upumbavu. Nyerere yuko kule akhera. Sisi kwa wakati wetu tumefanya nini? Tusimsingizie Nyerere tukaacha wajibu wetu. Chombo tunacho sisi. Kwa Nyerere ndio anatuongoza sisi kwenye BAKWATA. Huu ni upumbavu wa kupumbazana tu. Utaenda kuulizwa siku ya Kiyama, utakuwa una hoja. Au wengine wanapinga maulidi, oh, kaanzisha Shia. Hoja si alianzisha. Hoja kilichoanzishwa ni kipi? Kina uzuri gani? Kina faida gani kwa umma wa Kiislamu? Kwani sisi Waislamu hatuwezi kujifunza kwa wasiokuwa Waislamu? Uislamu haukutukataza kuchukua mazuri kutoka kwa wasiokuwa Waislamu, haukutukataza. Juzi hapa tumemaliza yaumu Ashura, siku ya Ashura. Tumeipataje Ashura? Dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina fawajada al-yahud yasumuna yawma al-Ashura. Mtume aliingia Madina pale, maana kaingia Madina kawakuta Mayahudi, kawakuta Wakristo, akawakuta Mayahudi wanafunga siku ya Ashura mwezi 10 mfungo 4. Mtume akauliza, ma hadha al-yawm alladhi tasumunahu, hivi siku ambayo nyinyi mnafunga Mayahudi ni siku gani hasa? Mtume anawauliza nani? Mayahudi. Mayahudi ndio wanamwambia hadha yawmun adhim Muhammad, hii ni siku tukufu. Naja Allahu fihi Musa wa qauma, ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuokoa Nabii Allah Musa na watu wake. Wa gharraqa Fir'auna wa qauma, na akawazamisha akawaangamiza Firauni na watu wake. Fa nahnu nasumu, sisi ndio tunafunga siku hii kuitukuza. Mtume anawaambia fa ana ahaqu bi Musa minkum, basi mimi nina haki kwa Musa kuliko ni nyinyi. Kama siku hii ndiyo ambayo Musa aliokolewa akaangamizwa Firauni, nyinyi Mayahudi mnaifunga kuiadhimisha, Basi mimi na Musa, mimi nina haki zaidi. Fasama, Mtume akafunga, wa amara nasa bisiyam, na akaamrisha watu wafunge mwezi 9 mfungo 4. Hilo tumelijifunza kwa nani? Tumejifunza kwa nani? Mayahudi ndio wamemwambia Mtume, yeye alikuwa hana habari hiyo. Haya, tuseme kwamba hii ya kuanzisha tumeikuta kwa Mayahudi brother, hii hatuitaki. Tunaweza kusema hivyo? Hatuwezi. Sio kila linaloanzishwa na asiyekuwa Muislamu halifai katika Uislamu. Muislamu anaweza kujifunza. Alilmu dhalatul mu'min ainama wagadaha, au alhikmatu dhalatul mu'min ainama wagadaha akhadhaha. Elimu, hikma, mu'min wa Kiislamu anaweza kuchukua kwa mtu yote. Na ndio maana tunakwenda shule tunasoma.